Moja niko na shabiki mmoja wa Simba, tueleze mchezo ulikuwaje kwa upande wao mpaka sasa ukiwa wamepoteza bao 1-0. DIAMOND Platnumz, DIAMOND Platnumz live TBC, tuko uwanja wa Taifa. Karibu sana.
Asante, mambo vipi?
Kwema kabisa DIAMOND.
Kwema.
Na jezi yako ya Simba mpaka sasa umeshafunga bao moja, mchezo umeonaje kama
Hatujafungwa, wametangulia tu moja. Si kama kwenye draft tunampa mtu mmoja na kula kete tatu, inaruhusiwa. Inaruhusiwa.
lakini mchezo ulikuwaje ukizingatia mchezo uliopita mlishinda bao 4-1?
Sijapendezewa na refa binafsi. Yanga wanajiangusha sana, alafu refa kila dakika na hapa mafriki mara goli na hamna hivyo. Tuwe fair. Yaani ukiangalia ni wazi wazi. Yanga wakijidondosha tu. Eti mafriki mara ya. Sana wanakuwa wanaharibu mpira, sisi tunakuja kutazama.
Watoto wako wote umewavalisha,
Kwa nguvu yake walali no kwenye mabebwa.
watoto wako wote umevalisha jezi za Simba, hamna hata mmoja mwenye indicator ya Yanga.
Cha Simba hao. Ila baba na mama wako Yanga tumeweka huko.
Shukrani sana kupitia TBC Taifa, kipi ambacho naambia wadau wa Tanzania kupitia TBC Taifa, DIAMOND Platnumz.
Na nafurahi sana kuona Watanzania tunakutana pamoja, michezo inatujumuisha, mpira unatukutanisha. Mwisho wa siku si wote wamoja, iwe Simba iwe Yanga, wote ni Watanzania, wote wamoja. Sio tunafurahi, tunapata kitu ambacho kinatuunganisha na tunakuwa tuna celebrate pamoja.
Bless sana.
Yes.
Yep. DIAMOND Platnumz, Jesse John, huyo ni DIAMOND Platnumz, akizungumza nami Touchline Master ni upande wa Simba huyo. Tueleze, tutakwenda pia kwa upande wa Yanga Afrika.